Sasa vizuri, mimi sitaki kusoma katika Biblia. Mimi sitaki kusoma katika Biblia. Nitakachosoma mimi ni kitu gani? Naomba nisome Qur'ani sura ya pili ya 121. 221 Qur'ani. Changamka mwili.
Na 2:121 Alkarimu inasema, 2:121 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Aha. Ndio.
Wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu Taurati, Injili na Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma
Ndio. Aha. Mungu anasema wale katika ahlul kitab waliopewa kitabu, yani Mungu mwenyewe alitoa kitabu. Cha kwanza kinaitwa Torati, cha pili kinaitwa Zaburi, cha tatu kinaitwa Injili. Ndio lile swali la Ustadh Mazinge. Wapi Mungu anasema au kampa mtume yote Biblia? Mwalimu anakuja hapa anataja Injili, Waislamu wanashangilia. Kwa sababu ndio vitabu rasmi, Torati, Zaburi, Injili na Qur'an, na sio Biblia. Basi Mungu anasema hiyo Torati, Zaburi na Injili watu wakiisoma sawa sawa itakuwaje?
bila kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile,
Haijapotoshwa tafsiri ya Torati, Zaburi na Injili. Aha.
hao
Hao wasomi wa Torati, Zaburi na Injili
huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
wataiamini Qur'an na watakuwa Waislamu. Takbir. Kwa nini 87:18 Qur'an?
Naam, 87:18 Qur'ani inasema,
Haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani.
yamo pia katika vitabu vilivyotangulia vya zamani
Mungu anasema haya mnayoambiwa katika Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia vya zamani. Vitabu vya nani na nani?
vya Ibrahimu na Musa.
Na nani? Mungu anasema vitabu vya Ibrahim na Musa. Musa alipewa kitabu gani? Musa alipewa kitabu gani Waislamu? Nyinyi Waislamu kama Waislamu mnaamini Torati, hamuamini Torati? Mungu anasema ili muwe Waislamu sawa sawa lazima muamini Torati, Zaburi, Injili na nini na Qur'an. Kwa sababu amri za Mungu zilikuja katika Torati, zilikuja katika Zaburi, zilikuja katika Qur'ani. Je, Torati inasemaje? Ametoa aya hapa, mtoto wa siku 7 katika Mwanzo 17:9 lazima atahiriwe tayari, kwa sababu Torati ni kitabu kwa ajili ya Waislamu. Kisha sema watu watahiriwe, ndio maana Waislamu tunatahiriwa, na ndio maana kutahiriwa kunaitwa sunna, kwa sababu wanafuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Wakristo na Biblia yao wanatakiwa kutahiriwa? 5:2 Galatia.
Inasema, tazama, mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba
Ndio. Aha. Paulo anasema tazama, hiyo ni Biblia sasa. Paulo anasema tazama na kuambieni nyie Wakristo ya kwamba ipi?
mkitahiriwa
Ninyi Wakristo mkiondoa
Kristo hatawasaidia neno.
hamna chenu kwa Yesu mkitahiriwa. Takbir.